أحبك يا ربي رغم ابتعادي وهجري لدرب الهدى والرشاد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد أيها الأحبة في الله, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha sada, tukiwa tunakutana tena katika kipindi chako cha Uhibbuka Rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala.
أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي.
Naam, bado tunaendelea na kitabu cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na tumesema ya kuwa mwenye kushikamana na kitabu cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hali zake zote, basi ni sababu kubwa kabisa ya kumpatia yeye istiqama katika taa ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha sada, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza katika hili la kujifundisha Al-Qur'anul Karim. Kwa wale ambao kwamba wenye kusema kuwa mimi sijui kusoma, mimi sikufundishwa, turudi pamoja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko katika Sahihu Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu al-Qur'an, jifundisheni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa hakika hii ya Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ili hali ikiwatetea wale ambao kwamba walikuwa wakisoma duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ametuhimiza tujifunze Al-Qur'anul Karim, akituambia kuwa itakuja siku ya Kiyama ili hali ikiwatetea wale ambao kwamba walikuwa wakisoma duniani, akasema wa alaikum bizahrawaini, jilazimuni, shikamaneni na az-zahrawaini. Ni nini lakini hizi az-zahrawaini ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tushikane nazo, akisema Al-Baqara wa Ali Imran, sura mbili hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia shikamaneni nazo kwa uzuri. Zitakuja sura mbili hizi siku ya Kiyama kama kwamba ni viwingu viwili vitamfinika yule ambaye kwamba alikuwa ameshikana nao sura hizi mbili ambayo kwamba ni Ali Imran na suratul Baqara. Mwisho kabisa asema Mtume sallama, wa alaikum bi suratil Baqara, na shikamaneni na suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kule kushikana na suratul Baqara ni baraka, wa tarkaha hasra, na kule kuachana na suratul Baqara, kuepukana na suratul Baqara ni majuto. Isitoshe, wala yastati'uha albatala, na wachawi hawawezi kabisa kupambana na suratul Baqara, na waje na uchawi wao kwa kila upande, lakini wakifika katika suratul Baqara uchawi wao utakuwa ni wenye kugonga. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila khairi, hakika yake ni mweza jalla jalaluhu.
وأعلم أني إذا عدت يوما بدمعي لرب الورى بانقياد.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.